Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele. Oh yeah, hii ni baada ya jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuweza kukosoa baadhi ya vitu ambavyo vinatokea katika maabara ya taifa, hasa katika sampuli virusi vya COVID-19. Sasa Wizara ya Afya, kufuatia hotuba ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya tarehe 3 Mei mwaka 2020, wakati akimwapisha waziri mpya wa Katiba na Sheria, ambapo pia aliambatanisha na changamoto za utendaji wa Maabara ya Taifa ya Jamii, Waziri wa Afya, Maendeleo, Jinsia na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu amechukua hatua zifuatazo. Moja, amemwelekeza Katibu Mkuu wa Afya kuwasimamisha kazi mara moja mkurugenzi wa Maabara ya Taifa ya Jamii Dr. Nyambura Moremi na Bwana Jacob Lusekelo, meneja wa udhibiti na ubora, ili kupisha uchunguzi. Lakini mbili, Mheshimiwa Waziri ameunda kamati maalum ya wabobezi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mwenendo wa Maabara ya Taifa ya Jamii, ikiwemo mfumo mzima wa ukusanyaji na upimaji wa sampuli za COVID-19. Kamati hiyo itaongozwa na Profesa Eligius Lyamuya kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS na wajumbe wafuatao. Moja, Profesa Said Abud, Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili MUHAS. Wa pili ni Profesa Gabriel Shilima, Chuo Kikuu cha Nelson Mandela NMIST. Wa tatu ni Profesa Steve Mshana, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Bugando KUHAS. Nne ni Profesa Ludovick Kazwala, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA. Wa tano ni Dr. Thomas Marandu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Wa sita ni Dr. Mabula Kasubi, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MNH. Wa saba ni Dr. Dastan Hypolite, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA. Wa nane ni Biviola Msangi, mtaalamu wa maabara mstaafu. Wa tisa ni Bwana Jafet Sufi, mtaalamu wa maabara pia mstaafu. Kamati hii itaanza kazi mara moja na inatakiwa kuwasilisha taarifa yao kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo, Jinsia, Wazee na Watoto kabla ya tarehe 13 Mei mwaka 2020. Sambamba na uchunguzi wa kamati hii, shughuli za upimaji wa sampuli katika maabara hiyo zitaendelea. Imetolewa na Catherine Sungura, Kaimu Mkuu Kitengo cha Mawasiliano ya Serikali, Idara Kuu ya Afya.